Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi, nipungie mkono hewani. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi, yako wapi majeshi? Ni majeshi ya nani? Yakipiga majeshi. Amen. Mpe Bwana Yesu kelele za shangwe. Amen. Baba Mungu, asante kwa jioni hii. Tunakaa kwenye meza yako, tunaomba kusikia kutoka kwako, na ninaomba mioyo yetu iwe tayari kwa ajili ya kupokea kutoka kwako Bwana Yesu. Nena na maisha ya mtu huyu leo, badilisha maisha yake, mgeuze awe mtu ambao unataka awe kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wako na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nafunga na kuharibu mipango yote ya kuzimu, nasambaratisha mashauri yote ya uovu, na ninatangaza jioni hii ya kwamba ni jioni ya kipekee ambao Mungu Roho Mtakatifu yuko kazini katika jina la Yesu. Baba, tunakupa utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu sema amen. Msalimie aliye karibu na wewe, mwambie karibu sana, karibu sana kwenye nyumba ya ufufuo na uzima. Naomba ukae sasa, twende kujifunza neno la Mungu. Jioni ya leo nataka niongee kuhusu kurejeshewa vyote. Kurejeshewa vyote. Mara nyingi tumekuwa tukiongea sana kuhusu kurejeshewa kwenye revival zetu za wakati wa likizo, lakini leo nilikuwa nasikia msisitizo ndani yangu ya kuongea the same, na ni maombi yangu, na ninajua kabisa ya kwamba kuna mtu ambaye amepoteza kitu chake, kuna mtu amenyang'anywa kitu chake, na jioni ya leo ataenda kukipokea kwa jina la Yesu. Chochote ambao umepoteza, iwe afya, iwe maisha yako ya upendeleo, iwe kibali, chochote ambao umekipoteza, nataka utarajie kutoka kwa Bwana leo, ujue kwamba leo utaenda kukipokea tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 25 hadi 27. The book of Joel chapter 2 and verse 25 to 27. The Bible says, nasoma kwa jina la Yesu: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na mandumandu na tunutu, jeshi langu kubwa niliyotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Kwa Kiingereza inasema, and you shall eat in plenty and be satisfied, and praise the name of the Lord your God that has dealt wondrously with you, and my people shall never be ashamed. Sema, my people shall never be ashamed. Sema mimi sitatahayarika kamwe. Sema mimi sitatahayarika kamwe. Amen. Mstari wa 27, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nawaza kuhusu maandiko haya, nikaona ya kwamba kumbe maishani kunao nzige ambao kazi yao ni kuharibu, kuna mandumandu ambao kazi yao ni kuharibu, kuna parare ambao kazi yao ni kuharibu. Nafikiri nisome hiyo basi na Kiingereza kwa sababu kuna watu wengi najua wanauliza mandumandu nao ndio nani, parare nao ndio nani hawa? Nafikiri nikisoma Kiingereza mtanielewa vizuri. Inasema, and I will restore to you the years that the locust has eaten. Locust ni zile nzige. The cankerworm and the caterpillar. We know caterpillars, si ndio eh? Ambao wakati kama Wa mapando, kama wakati watu wamepanda, utapata kama sasa hivi maharage ziko mbichi bichi, mahindi ziko mbichi bichi, unaenda unapata matawi yake imetombolewa tembolewa, zile zinakula yale matawi, ndio caterpillars. Bwana Yesu asifiwe. And the palmer worm. Kwa hivyo ziko worms mingi, tunaona ni worm worm. My great army which I sent among you. Jioni ya leo sijui ni nini wewe ambao imeliwa ya kwako. Nikikumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo, kuna wakati ambao Mungu alimtuma Musa kwa ya Farao. Alipomtuma pale akamwambia, nenda wamwambie Farao aache watu wangu waende wanitumikie. Tunajua kwamba wana wa Israeli walikuwa wamekaa utumwani miaka mingi sana. Ahadi za Mungu zilikuwa kwamba wakae kwenye utumwa miaka 400 kama vile Mungu alikuwa amemwahidi baba wetu Ibrahimu. Akamwambia kwamba na uzao wako utaenda utumwani miaka 400. Baadaye watatoka na utajiri mwingi sana, watatoka na mali mingi sana. Lakini baadaye tunaona kweli walipoenda Misri wakapewa msaada pale wakati ndugu yao Yusufu alikuwa prime minister. Wakakaa utumwani, wakakaa kule, lakini wao walipewa eneo lilikuwa linaitwa Gosheni. Kuna uwezekano wewe muda ambao umepita umekuwa ukikaa Gosheni. Gosheni ni eneo lenye maji. Gosheni ni eneo ambao hakuna njaa. Gosheni ni eneo ambao ng'ombe hawajui njaa ni nini, watu hawajui shida ni nini, watu hawajui kuhangaika ni nini. Kwa hivyo wana wa Israeli, kwa sababu ya upendeleo wa ndugu yao ambaye alikuwa prime minister, Farao akaagiza wapewe nchi ya eneo la Gosheni. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye Bwana Yesu asifiwe. Bwana naongea na watu kama hawapo. Majeshi, majeshi. Punguza kidogo, unatoa sauti nyingine kali sana. Baadaye sasa wakakaa pale, wamefurahia, lakini ndugu yao Yusufu akafa. Ndugu yao Yusufu alipokuja, alipofariki, aliyeinuka kuwa mfalme Farao mwingine ni Farao ambaye hakuwa anamjua Yusufu. Hakujua mazuri ya Yusufu aliyoyatenda. Hakuwa anajua kazi ya Yusufu, hata hakuwa anamfahamu kwa namna yoyote. Yeye alipoingia kwenye uongozi akaamua kuwatesa wana wa Israeli. Akawa na wivu kwa sababu anaona upendeleo walio nao. Akaona vile wanazaana, akaona vile wanaongezeka, akawa na wivu pamoja na wana wa Misri. Wakasema hakuna, haiwezekani hawa watu kuongezeka namna hii, haiwezekani watu hawa kuwa na upendeleo wa aina hii. Baadaye sasa wakawaweka kwenye utumwa wa kutengeneza matofali. Wale wana wa Israeli sasa wakaendelea kutengeneza matofali. Miaka ikaenda, miaka 400 ikaisha, bado wako utumwani. Najua mwingine unaweza kuwa kama ni wewe ulikuwa pale ungejiuliza, hivi mbona Mungu alituahidi akasema after 400 years we will leave slavery and go to the promised land. Ni nini imefanyika ya kwamba hata baada ya miaka 400 bado tuko utumwani? Na hivyo ndio inakuanga kwa watu wengi. Unapata umepitia mambo magumu mpaka unajiuliza, hivi mbona Mungu ni kana kwamba haupo? Hiyo haizuii ama haipuuzi Mungu wa mbinguni kuwa yuko. Ukiwa na matatizo yuko tu. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye sasa wakakaa miaka 410 bado wanateswa, wanafanyishwa kazi ngumu na wako utumwani. Miaka 420 ikafika, bado wako utumwani. Ikaenda mpaka ikafika miaka 429, wakajua hapa haiwezekani kuendelea kuteseka. Maandiko inasema ya kwamba wakamlilia Mungu. Walipomlilia Mungu, akatuma msaidizi ambao ni Musa, ili aweze kuwatoa kwenye nchi ya utumwa na kuwapeleka kwenye nchi ya Kanaani. Na jioni ya leo nakwambia ya kwamba yuko Musa ambao ametumwa ili akutoe kwenye nchi yako ya mateso, nchi yako ya magonjwa.
Nchi yako ya balaa na kukupeleka kwenye nchi ya ahadi, nchi ya afya njema, nchi ya mafanikio, nchi ambayo Mungu alikuahidia kwa jina la Yesu Kristo. Sasa tunaona baadaye hawa wana wa Israeli wamemlilia Mungu. Musa akatumwa. Alipotumwa akaenda akampata Farao. Farao saa hiyo amekaushwa moyo, hana huruma tena na wana wa Israeli, hata hataki kusikia mambo yao. Akaongeza kazi yao maradufu. Hao wana wa Israeli wakawa wanateseka sana. Lakini wakati miaka 430 Musa alienda akapanga sasa ni kwenda kuwatoa wana wa Israeli utumwani. Akaenda akampata Farao, akamwambia Farao, sikiza, waache watu wangu waende wakanitumikie. Yale ni maneno ambayo Mungu alikuwa amemwambia. In one place Musa asked God, when I go to this man, who will I tell him has sent me? God told him that go and tell Pharaoh that I am who has sent you. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa kitafsiri kwa lugha nyingine inasema nini, lakini inasema I am, I have sent you. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo akaenda sasa akamwambia Farao hataki kusikia. Baadaye Mungu akapanga sasa, huyu kwa staili hii anatakiwa atumiwe vitu mbalimbali ili atishiwe, aachilie wana wa Israeli waondoke. Moja yapo ni nzige. Nzige walimwaga pale kwenye nchi ya Israeli, nchi ya Misri. Wakala mazao yote, wakala nyasi yote, wakala kila kitu ambao kilikuwa green, lakini Farao hakuachilia wana wa Israeli. Kumbe nzige kazi yao ni kuharibu kile kizuri ambao kimewekwa. Kama vile wewe kuna vitu vizuri ambao ulikuwa umepewa na Mungu, kuna afya njema umekuwa nayo, kuna mafanikio umekuwa nayo, kuna maisha ya ushindi umekuwa ukiishi, lakini kuna uwezekano kwa sababu kuna nzige na parare na mandumandu wameanza kuharibu mazao yako. Lakini nataka nikuhakikishie jioni ya leo ya kwamba yale ambao nzige, mandumandu na parare wameharibu leo itarejeshwa tena katika jina la Yesu Kristo. Ukiangalia kwenye kitabu cha Samueli wa pili, kitabu cha Samueli wa pili 9, tunataka tuone mtu ambao alirejeshewa kitu. Samueli wa pili 9 na mstari wa 7. Ukiangalia maandiko inasema Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Huyu ni mtu mmoja ambaye anaitwa Mefiboshethi. Mefiboshethi ni mtu mmoja ambaye alikuwa mtoto wa Yonathani, lakini kwa sababu Yonathani na Daudi walikuwa wamependana mpaka wakaishi maisha ya kuambatana wale wawili, na Yonathani akamuokoa Daudi kutoka matatizo ya kuuliwa na babake Sauli. Wakawa na upendo mwingi sana. Sasa baada ya Sauli na mwanawe Yonathani kufa, Daudi baadaye amekaa akajiuliza, hivi kuna mmoja wa nyumba ya Sauli kwa sababu ya Yonathani ambao alibaki ili nimtendee mema? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata leo Mungu anatafuta mmoja wa kumtendea mema, wa kurejeshewa kule sasa. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Sasa baadaye akaulizia, akaambiwa yupo. Alipoambiwa yupo, alikuwa kijana mmoja alikuwa ameanguka akaharibika miguu, na ilifanyika kwa sababu kulikuwa na tatizo. Sasa ukisoma mstari wa 3 inasema mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Sio mema ya mwanadamu, mema ya Mungu. Siba akamwambia mfalme, Yonathani Anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Huyu Yonathani walikuwa wanatoroka. Nasi mmoja ambaye alikuwa anamshughulikia ama wale ambao huwa wanatunza watu, akawa anakimbia kwa sababu kulikuwa na vita. Katika hali ya kukimbia, huyu mtoto Mefiboshethi akiwa mdogo akaponyoka, akaanguka, akavunjika miguu. Kwa hivyo akawa kilema cha miguu. Sasa baadaye baba yake Yonathani wamekufa vitani wakiwa na babu yake Sauli. Sasa Daudi akakaa hivi akajiuliza hivi, kwa yale mema Yonathani alinitendea nifanye nini? Ndio sasa akapata ujumbe kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Siba, ambaye alimwambia ya kwamba kuna mmoja tu ambaye alibaki. Hata ingawa wengine wote walikufa, lakini kuna mmoja ambao anaitwa Mefiboshethi. Kwa hivyo sasa Mefiboshethi akaletwa kwa Sauli, kwa Daudi. Alipoletwa alikuwa anaogopa. Mpaka Daudi mwenyewe anamwambia, jamani, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema. Lakini ukifuatilia hapo mbele utashangaa Mefiboshethi mpaka anajiuliza hivi, mimi mbwa kama mimi? Manake he was seeing himself as a useless person. He was seeing himself like somebody who has no value. Kwa hivyo wakati ameletwa kwenye parish, try to imagine ukitoka kwenye kijiji kule, you have been rejected, nobody recognizes you, nobody values you, ukachukuliwa vile vile ulivyo kwa sababu ya matendo ya mtu alitenda, ukapelekwa State House. Itakuwa wakati wa ajabu, itakuwa wakati ambao wewe mwenyewe you may not even be able to express. Kwa hivyo Mefiboshethi alikuwa in the same condition. But my word in this place ni nini? Ni kwamba wakati ameletwa kwa Daudi, Daudi anamwambia Mefiboshethi, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, na nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo na ujumbe kwako kukwambia ya kwamba kuna uwezekano yale umepita ni kwa sababu huna msaada wa mtu yeyote, lakini kunaye ambao ni Bwana wa mabwana, ambao ni mfalme wa wafalme, ambao ndio msaada wetu. Mwandishi wa Zaburi akasema, nikitazama milimani, msaada wangu utatoka wapi? Jioni ya leo nataka nikwambia kwamba msaada wako utatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyeziumba mbingu na nchi hataacha mguu wako usogeshwe. Ni kweli watu walikuwa wamemsahau Mefiboshethi, ni kweli hata hakuna mtu alikuwa anakumbuka nyumba ya Sauli tena, lakini kuna mmoja alikuwa anaitwa Daudi, akakumbuka nyumba ya Sauli kwa sababu ya mema iliyotendwa na Yonathani, akamwambia narejesha mashamba yote, narejesha vitu vyote ambavyo vilikuwa vya babu yako Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kile ambao jioni ya leo umepoteza siku zilizopita, nataka nikwambia kwamba neema ya kurejesha ipo. Yuko Daudi kwenye nyumba leo ambaye anasema kile ambao ulikipoteza jioni ya leo na kurudishia, iwe mashamba itarudi, iwe afya nitarudisha, iwe masomo itarudi kwa jina la Yesu Kristo. Ukiangalia kwenye kitabu cha Methali, leo naongea muda mfupi sana. Methali 6 na mstari wa 31 imeandikwa, lakini akipatikana atalipa mara saba, atatoa mali yote ya nyumba yake. Wajua, ni vizuri ujue leo ya kwamba ukiona wale wanakuonea na kukutesa leo katika miaka yako, huyo mtesi wako, huyo ambao anakuonea, huyo ambao unaona anapigana na wewe, ni mpiga magoti mtarajiwa wa siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo unaona leo anakudharau, huyo ambao unaona leo anakuona hufai, huyo ambao unaona leo hata hana heshima na wewe, Heshima. Mimi napenda wimbo moja ambao huwa nasikia inaimbwa mara nyingi kwa redio, ya kwamba waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Manake ni nini? Mefiboshethi yeye alikuwa sasa ashasaulika. Mpaka Daudi anakaa mahali anajiuliza hivi, nilitendewa mema mimi kwa kuingia ufalme, niliingia kwa niaba ya mtu mwingine. Manake Yonathani ndiye alikuwa awe mfalme, sio Daudi. Kulingana na sheria, baba akiondoka kwenye uongozi, hutarajii jirani awe kiongozi, unatarajia mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hii sasa anayekuja ukurithi ufalme, badala ya kuwa ni Daudi, ni Yonathani, kunaingia Daudi. Manake ni nini? Yonathani ana sacrifice. Anasema mimi niko tayari kulipa gharama kwako wewe Daudi, kwa sababu nakupenda kama vile ninavyopenda roho yangu. Akampa chance Daudi akawa mfalme kwa niaba ya Yonathani. Haijatosha, baadaye sasa Yonathani ameuliwa kwenye vita pamoja na babake Sauli. Daudi anakaa anajiuliza, hivi nifanyeje? Na mimi nawaza mbingu inauliza, kwa yale ambao pengine kuna mtu kwenye familia yako alitenda mema, kwa yale ambao ulikuwa umetenda mbeleni, pengine kwa vile umejitoa kwenye kazi ya Bwana, nikufanyie nini jioni ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaona, nirejeshe yote ambao huyu ameibiwa. Jioni ya leo unaweza kuwa unaona sipendwi tena. Unaweza kuwa unajiona umedharauliwa. Unaweza kuwa unajiona pengine kwa sababu ya yale unapitia, nobody remembers you. Unaweza kuwa unajiona up to today now nobody is even values me. Even the family people, they no longer remember when I exist. But I want to tell you ya kwamba kuna mmoja ambao hawezi akakusahau wewe. Watu wa dunia wanaweza wakakusahau. Baba yako na mama yako wanaweza wakakusahau. Ndugu yako na marafiki zako wanaweza wakakusahau. Lakini yuko mmoja anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambao yeye hawezi akakusahau. Yeye hahesabu mambo ambayo umetenda. Jioni ya leo yuko kwenye nyumba hii ambayo imeitanishwa na jina lake, nyumba ya ufufuo na uzima, kwa ajili ya kurejesha kila kitu ambao wewe umepoteza kwa jina la Yesu. Iwe kazi, naona Bwana jioni ya leo anakurejeshea kazi, anakurejeshea amani, anakurejeshea afya yako, anakurejeshea furaha yako tena katika jina la Yesu Kristo. Mefiboshethi akarejeshewa yote. Zaidi ya yote akaambiwa kuanzia siku hiyo atakuwa anakula pamoja na mfalme. Na muone mtu ambao jioni ya leo ambao atakuja kuinuliwa au anakaa na wakuu wa nchi katika jina la Yesu. Inakaa kama ndoto tu. Mefiboshethi hakujua ya kwamba aliyedharauliwa siku moja anaweza akaitwa State House, anaweza akarejeshewa mashamba ambao alikuwa baba yake amepoteza, alikuwa aheshimiwe tena. Lakini jioni hii namuona Mungu akikukumbuka tena, akikuheshimu tena. No matter what you are going through, no matter how much you are rejected, no matter what people say about you, lakini namuona Mungu leo akikurejeshea utukufu leo, akikuketisha pamoja na wakuu tena katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema, lakini akipatikana, manake nani? Adui. Akipatikana aliyokuweka kwenye hali hiyo atalipa mara saba. Akatoa mali yake yote ya nyumba yake. Na jioni ya leo, waliokuemea, waliochukua vitu za kwako, walioiba afya yako, walioiba mafanikio yako. Nikisema hivyo nakumbuka ujumbe wa jana ya kwamba ardhi inaweza ikashikilia mali za mtu. Ardhi inaweza ikaagizwa na wachawi ikashikilia afya ya mtu. Ardhi inaweza ikaagizwa na wachawi ikafunga baraka za Mungu. Ardhi inaweza ikakorogwa na waganga wa kienyeji na washirikina ikafunga Jina la Yesu Kristo ya kwamba atalipa mara saba, iwe afya atalipa mara saba, iwe mafanikio atalipa mara saba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Luka 19 mstari wa 8. Luka 19, tunataka tuangalie mwingine ambao alirejesha, anaitwa Zakayo ama Zacchaeus. Luke chapter 19. Kumbuka tukiwa Sunday school tulikuwa tunapenda hiyo story sana ya Zacchaeus. Zacchaeus ama Zakayo alikuwa tax collector. Si tax collector ni jina gani tena? Eh? Watu wa ushuru. Muokota ushuru ama mtoa ushuru? Mtosha ushuru. Aha, kumbe watu wako na Kiswahili hapa eh? Nataka kuanza kubadilisha kuhubiri Kizungu sasa. Nimenotice English inapotea. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Ndio nikuwe kama AP sasa. Luke 19 and verse 8. Maandiko inasema Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya. Aha, kumbe kuna mtu amenyang'anywa hapa. Umenyang'anywa kitu? Nakushangaa hujanyang'anywa kumbe. Mimi nimenyang'anywa vitu vingi. Ungekuwa hujanyang'anywa ningeona umekuja na gari, na kushangaa umekuja na miguu. Majeshi, majeshi. Siku moja Shepherd akasimama akasema hajawahi ona kitu mbaya kama matajiri wanatembea kwa miguu na watumwa wanapanda farasi. It is a concept of exchange. Manake ni exchange program whereby wewe mwenyewe ndio unatakiwa kuwa na hizo vitu. Lakini manake ni nini? Umenyang'anywa. Kunaye amekunyang'anya rohoni, kunaye amekunyang'anya na kwa kufanya utosheleke na maisha ulio nayo. Ndio kuna watu wengi wanatosheleka, wanasema hiyo ya roho silali njaa. Jiulize, ulikuja duniani tu kukula na usilale njaa. Wale wengine nao watasemaje? Sasa wewe kama unalilia kulala njaa, it's true, you'll never sleep hungry. But after that, nini ingine? Bwana Yesu asifiwe. Life is more than just eating food. Maisha ni zaidi ya kupata chakula. Zakayo anasema, anamwambia Bwana Yesu, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya, manake kunao wananyang'anyanga watu, mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Wangapi wangetaka kurudishiwa mara nne? Kumbe wapo. Huyu ni Zakayo. Zakayo alikuwa mtosha ushuru kama vile tumeambiwa, he was a tax collector. Lakini akatamani kumuona Yesu. Kwa hivyo akaenda akapanda kwenye mkuyu mmoja, mahali ambapo alikuwa anajua Yesu anapita eneo hilo. Alipoupanda, kwa sababu sio kila mahali Yesu anapita, mpaka utambue ni mkuyu gani Yesu anapitia. Kwa hivyo alienda akapanda mkuyu ambao Yesu alikuwa anapitia pale. Alipopanda pale, Yesu akapitia pale. Kufika pale akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka, kwa maana wokovu umekuja kwenye nyumba yako. Zakayo akashuka, amefurahi, akamkaribisha Yesu kwake nyumbani. Alipomkaribisha, watu walikuwa wanalalamika kwa sababu walikuwa wanajua huyu mtu si mtu msafi, ni mwenye hila huyu. Ndio unaona hapa inasema, na kama nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, kumbe watu wako waliojaa hila. Fahamu hila za manake, kuna watu wako na hila, wanatumiwa na shetani kunyang'anya watu vitu zao, kuwatendea injustice. Yeye alikuwa mmoja wao, lakini akasema hivi, ikiwa nimenyang'anya mtu yoyote vitu vyake kwa hila, nitarejesha mara nne. Jioni ya leo nina ujumbe mwema kwako.
Nina habari njema kukwambia ya kwamba chochote ambao umenyang'anywa, awe adui amekunyang'anya, awe jirani amekunyang'anya, awe rafiki amekunyang'anya, awe shetani amekunyang'anya, jioni hii kirejeshwe mara nne kwa jina la Yesu. Iwe fedha umenyang'anywa, iwe biashara, iwe ndoa, irudishwe, irejeshwe mara nne kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jioni hii nataka nikwambie hivi ya kwamba chochote ambao umekipoteza, maandiko inasema katika kitabu cha Isaia 42 na mstari wa 22, kuna mahali pale inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Maanake wanaweza wakaibiwa na wakaibiwa hata mali zao zote, lakini jioni hii chochote ambao kimeibiwa, tunataka kusema rejesha, rejesha, rejesha kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naongea na mtu ambao jioni ya leo anataka kusema kama Isaia, ambao anasema hivi ya kwamba chochote ambao kimepotea jioni hii nasema kirejeshwe. Chochote kimepotea, iwe fedha irejeshwe, iwe ndoa njema, iwe kanisa, rejesha kwa jina la Yesu Kristo. Maanake kipo. Ukiona Biblia inasema kirejeshwe, kipo. Whatever has been stolen should be restored back. Bwana Yesu asifiwe. Iwe furaha ya wokovu irejeshwe. Wajua, nimewaza mambo mengi sana kuhusu Sauli, kuhusu Daudi. Daudi, ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 30, kuna mahali ambapo walikuwa wametoka, walikuwa wameenda, walikuwa na Siklagi. Halafu Daudi baadaye wameondoka wakaenda vitani. Wako na jeshi lake wameenda vitani. Walipoenda vitani, wakarudi baada ya vita, wakarudi kule walikoenda. Nataka kufikiria walishinda vita, lakini baada ya ushindi wamerudi nyumbani, wakapata kijiji kimechomwa moto, wakapata wake wawili. Daudi alikuwa na wake wawili, Ahinoam na pia alikuwa na Bathsheba mamake Solomon. Akapata wote pia wameibiwa, wanawake hakuna. Wale majeshi wake nao wakapata pia familia zao haziko, ng'ombe haziko, nyumba zao haziko, kila kitu hakipo. Daudi, maandiko inasema walishtuka sana. I'm surprised. These guys were shocked. Try to imagine, umeenda, umerudi, ukapata hakuna kitu. Uliacha kijiji ukapata kijiji hakipo. Ulienda ukapata, ukaacha plot, ukaacha watoto, ukaacha kila kitu pale. TV yako nzuri ya 24 inch. Ni 24 ama ni 43? Nayo haipo na maybe ni mpya. Utakuwa una smile, eh? Will you be smiling?
No.
Utasmile?
Hapana.
Utasmile, utashangaa. Yani you'll be so shocked. Utakuwa hata hueleweki. Daudi was in such a state. Alikuwa confused. But the most shocking part ni kwamba hawa wanajeshi ambao walirudi na wao wakarudi kwake wakamwambia, hata wewe ndio umesababisha hii mambo. Tulikupeleka vitani alafu tunarudi tunapata hakuna kitu. Wakaamua kumpiga mawe. Ika ushaienda na rafiki alafu mambo inaenda huko mbele inaharibika tena na kurudia, anakwambia wewe ndio umesababisha hii bwana. Sikusikia hata wewe. Usiniambie kitu mpaka nakurudishia mkono. Usiniambie hata wewe. Na mmekuwa na yeye. Wangapi wameona vitu kama hizo? Wachache mno. Mimi nafikiri nimeona vitu vingi sana. Baadaye Daudi akaamua kuitisha naivera. Naivera ni aina ya vazi ambao ilikuwa inawakilisha Mungu. Akaitisha, akaletewa. Akaamua kuuliza kwa Bwana. Akauliza, sasa mimi Daudi nimepoteza kila kitu. Majeshi wangu ambao tumekuwa vitani na wao wamepoteza kila kitu. Akauliza Mungu, nikifuata nitapata? Maanake kuna nzige wamekula vitu zangu, kuna parare wamekula vitu zangu, kuna mandumadu wameharibu vitu zangu, nifuate? Mungu akamwambia fuata.
Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa fuata, kwa maana hukosi, utarudisha vyote. Na jioni ya leo, sijui wewe akili yako inakuonyesha nini, lakini jioni hii ni jioni ya kipekee. Nasikia rohoni Bwana anasema ni jioni ya kurejesha vyote. Ni kweli umepoteza, lakini jioni hii unaweza ukafuata afya yako mahali popote imeshikiliwa. Unaweza ukafuata ndoa yako mahali popote imeshikiliwa. Unaweza ukafuata uchumi wako, unaweza ukafuata mafanikio yako, kwa maana ukosi utarudisha vyote kwa jina la Yesu. Naomba tusimame. Rabobobokotorikataraba ima katalianda raboboboboshaikana. Leo ni siku ya kurejesha vyote, kurejeshewa vyote. Namuona Mungu wa kurejesha yuko kwa nyumba leo. Jina lake anaitwa Roho Mtakatifu. He's a God of restoration. Ayubu akapoteza kila kitu. Waseba wakaja wakaiba vitu zake. Kukaja upepo ambao ulikuwa unaeleweka. Nyumba ambao watoto wake walikuwa wameenda sherehe kwa ndugu yao mkubwa, ikapigwa upepo kona zote nne, ikabomoka, watoto wake wote wakaangamia pale. Akapoteza kila kitu. Mke wake akaja akamwambia, mzee, wacha ujinga. Wewe hii yote unapitia, kwani huna macho? Mtukane Mungu ufe. Ayubu akamwambia sitamtukana. Akamwambia wacha kuongea kama mwanamke mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho wa yale mambo yote alipitia, maandiko inasema Ayubu akarejeshewa mali zake zote na zaidi. Jioni ya leo sijui wewe unataka urejeshewe nini, lakini mimi nawaza niko na vitu vingi vya kurejeshewa. Naongea na mtu ambaye nataka kuangalie Mungu sasa. Nataka ujue kwamba Mungu tunayemwamini ni God of restoration. Ni Mungu wa kurejesha. Haijalishi ni nini umepoteza. Haijalishi mandumandu wameharibu nini kwenye maisha yako. Haijalishi ni nzige wangapi wamekula mazao yako. Lakini jioni hii Mungu yuko kwa nyumba. Anasema ni Mungu wa restoration. He's a God of second chance. He's a God who knows no defeat. He's a God who says, is there anything too difficult for me? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema yote yanawezekana kwake yeye aminiye. Unaweza kuwa unapita hali unajiuliza hivi, mbona last year ilikuwa better kuliko this year? Mbona mambo nilikuwa najipata nafanya last year, this year najipata siwezi? Mbona najipata niko kwenye kona? Jioni hii nataka nikwambie uko na wakati tena wa kumwambia Bwana, jioni hii yote nimepoteza, nataka nirudishiwe, nataka nirudishiwe. Umfuate aliyeshikilia mali zako, umwambie leo, rudisha mali zangu, rudisha afya yangu, rudisha mafanikio yangu, rudisha baraka zangu katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini utamwambia? Kwa sababu sio Mungu amechukua. Yuko adui ambao ni mwenye hila. Maandiko inasema katika kitabu cha Yohana 10 na mstari wa 10, mwivi haji ila aibe na kuharibu na kuangamiza. Lakini Mungu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tena. Jioni ya leo unaweza ukapata uzima tena, uzima wa afya, uzima wa mafanikio, uzima wa maisha mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka jioni hii twende mbele za Bwana kila mtu. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, naja mbele zako kwa jina la Yesu. Nimepoteza vitu vingi, lakini nimejua ya kwamba wewe ni Mungu wa kurejesha, ni Mungu wa kurejesha, ni Mungu wa kurejesha chochote ambao nimepoteza jioni ya leo nakifuata kwa damu ya Yesu, nakifuata, iwe afya naifuata, iwe mafanikio naifuata, iwe safari ya kwenda nje ya nchi naifuata, iwe baraka zangu, iwe maisha.
Mema na yafuata leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na wapiga wanaoshikilia mafanikio yangu, na wapiga wote, na wapiga wote wanaoshikilia baraka zangu, afya yangu, baraka zangu, ndoa yangu, masomo yangu, na wapiga leo, na wapiga leo wachawi wote, washirikina wote, waganga, mapepo wachafu, na wapiga leo, na wapiga leo, na wapiga leo kwa jina la Yesu. Na wapiga watesi wa maisha yangu, na wapiga, na wapiga kwa damu ya Yesu. Na jioni ya leo kwa damu ya mwana kondoo na muendea Daudi wa maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo aliyemtumana Mefiboshethi akamwambia, na mashamba yote na chochote kingine ambao kilikuwa cha baba yako ulichokipoteza leo na kurejeshea, na kurejeshea. Na jioni hii na kwa damu ya Yesu nafuata mali zangu, nafuata afya yangu, naita njoo, nasema rejesha, rejesha mafanikio, rejesha afya, rejesha kwa jina la Yesu. Anza kuitisha vitu zako, rakatarabababa yamakatarabababosaikanama. Rejesha afya, rejesha mafanikio, rejesha kwa damu ya mwana kondoo. Adui wa maisha yangu, watesi wa maisha yangu, nawapiga leo, nawatawanya kwa jina la Yesu. Wanaoshikilia baraka, wanaoshikilia uchumi, wanaoshikilia hatua zangu, nawapiga leo, nawapiga rakatarabababo imamabababa rakatarabababa, nawapiga wote. Achia, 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 achia kwa damu ya mwana kondoo. Iwe ardhi ambayo imeshikilia, lazimisha ikuachie, lazimisha iachie baraka, lazimisha iachie mafanikio kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rakatarabababa. Omba kwa bidii sasa. Irakatarabababa nyamakatarabababosaikanama, rejesha, rejesha kwa damu ya Yesu. Raboboboshakataraba. Nafanya vita leo na mashetani wote, nafanya vita leo na wachawi wote, na mandumandu wote, na parare wote, na nzige wote wanaoharibu mazao yangu, nawapiga leo, nawateketeza. Anza kuachia moto kwenye ulimwengu wa roho. Kuna nzige wameharibu mazao, kuna mandumandu leo, anza kuwashambulia. Rakatarabababa imakatarabababa. Ni mashetani wale, ni wachawi wale, ni waganga wale ambao wamezuia baraka zako, anza kuteketeza, anza kuwafyeka. Imeandikwa kwa habari za malaika, uwafanye malaika zake kama upepo na watumishi wake mwali wa moto. Leo naingia kwenye ulimwengu wa roho, nashambulia sasa kwa damu ya mwana kondoo mashetani wote, majoka wote, majini wote, wachawi na waganga, nawateketeza leo, nawateketeza leo, nawateketeza leo, nawateketeza leo. Rakatarabababa imababababa. Naingia kwenye ulimwengu wa roho na washambulia iraboshakatarabababa. Achia, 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 achia baraka zangu, achia mafanikio, achia kwa damu ya Yesu. Nafuata fedha, nafuata mafanikio, nafuata baraka zangu, nafuata biashara kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Nafuata ndoa yangu leo. Hii rakatarabababa, rakatarabababa, irokobobobosakataraba, yamababababa. Rejesha, rejesha kwa damu ya Yesu. Zakayo akasema, na yote ambayo nilichukua kwa hila nitarejesha yote. Naamuru kuanzia sasa mali zangu zote ambao watu wamechukua, rejesha. Naapisha kila Zakayo wa maisha yangu, naapisha kila Zakayo aliyechukua fedha, aliyechukua mali, aliyechukua utajiri, rejesha. Rakatarabo imakatarabababa, rakatarabababa. Mwambie rejesha leo, rejesha leo, rejesha mafanikio, rejesha hatua njema, rejesha. Rakatarabababa ima rakatarabababa yandorobokotorikataraba. Rejesha. Nakataa kuwa maskini, nakataa kuwa kwa balaa, nakataa kuwa na mikosi, nakataa magonjwa, nakataa mikosi. Sio barakisha wote. Shakatarabababa, imakatarabababa, rakatarabababa, imerobokotorikataraba, rabobobobo shakataraba. Rejesha, rejesha vyote. Omba kwa bidii kila mtu, lazimisha vitu vyako viachiwe, lazimisha vitu vyako viachiwe.
Lazimisha kwa damu ya mwana-kondoo yote walivyoiba, yote walivyochukua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo, Vyote, narudisha vyote kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Nafuata wale walioiba, mashetani walioiba. Maana imeandikwa John 10:10, the thief cometh only to steal, kill and destroy, but Jesus came so that we may have life and have it in abundance in the name of Jesus Christ. Kuanzia sasa nawafuata, nawafuata wote, nawafuata wote walioiba mali zangu, walioiba akili zangu, walioiba afya zangu, walioiba ndoa yangu. Kuanzia sasa nawafuata, nawafuata leo, nawafuata leo. Bwana akamwambia Daudi ya kwamba wafate na ya kwamba utarejesha walivyoiba. Kuanzia sasa nawafuata, nafuata wote, nafuata wachawi, nawafuata waganga, nawafuata wanadamu walioiba mali zangu, walioiba elimu, walioiba akili, walioiba ndoa. Kuanzia sasa narudisha vyote, narudisha vyote, narudisha vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kuomba. Yandakapasakata, erakapasakata, yandakapashakapa. Narudisha vyote, narudisha vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vilivyoibiwa, walivyoiba vyote, yandakapasakata, erakapasakata, na waambie ulimwengu wa roho, yandasakata, walivyoiba, wameiba elimu, wameiba akili, wameiba mali, wameiba utajiri, wakaiba na vipawa. Kuanzia sasa na wafata, na wafata leo, wafata leo, wafata wachawi, mizimu wafata kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wapiga sasa, mwambie waachie, achia sasa, achia sasa, achia mali zangu, achia vitu vyangu, achia utajiri wangu, achia masomo yangu, achia akili zangu, achia, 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 achia afya yangu, achia huduma yangu, achia vyote, achia ulivyoiba, achia ulivyoiba, achia ulivyoiba. Imeandikwa ya kwamba na mwizi atakapopatikana atarudisha mara saba. Kuanzia sasa natangaza ya kwamba miaka yote naifanya maskini, kumbe mimi ni tajiri. Natangaza kurudishwa mara saba. Randakapasa kata, warudishe vyote, warudishe mara saba, warudishe mara saba. Miaka yote niliyoliwa na nzige, walinilaza kitandani, wakaniweka ile maskini miaka mingi, lakini sasa natangaza malipo ya miaka yangu, miaka yangu warudishe, miaka yote niliyoliwa, miaka yote walionihangaisha. Natangaza it is time for recovery, it is time for restoration in the name of Jesus. Mali zangu njoo, njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa. Narudisha akili, akili njoo, narudisha nyota, nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo, narudisha watoto wangu, familia yangu, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa damu ya kondoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Fedha zangu njoo, njoo kwa jina la Yesu. Utajiri wangu njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Huduma yangu njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Uso wangu njoo, uso wangu njoo, uso wangu njoo, tumbo langu njoo, miguu yangu njoo, macho yangu njoo, akili zangu njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu.
Njoo, sema njoo. Sema njoo kwa jina la Yesu. Amen. Nataka niombe na mtu ambaye anasikia amepoteza kitu na anajisikia nimeomba, lakini ningetaka tuombe pamoja vitu zangu zirejeshwe. Jioni ya leo ni jioni ya kipekee. Roho Mtakatifu ni Mungu wa urejesho, yuko kwa nyumba. Kama umepoteza pesa, Mungu yuko kwa nyumba, ni Mungu wa kurejesha. Unaweza kuwa unasema kama Daudi ya kwamba nimepoteza mke, nimepoteza watoto, nimepoteza ng'ombe zangu, nimepoteza kila kitu, nifuate. Tuko hapa kufuata. Jioni ya leo unajisikia nataka tufuate zaidi. Ni kweli nimefuata peke yangu, lakini mchungaji, nataka tufuate tena. Kimbia mbele, nataka tuombe nawe kwa jina la Yesu. Shama mama katarabobobo shaitana indoromokotori katarabobobo shama. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, oh, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, oh, anaweza, Moja, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana. Oh, ni mshindi Yesu, ni mshindi Bwana, ni mshindi, oh, ni mshindi Bwana, ni mshindi, ni mshindi Bwana, ni mshindi, ni mshindi Bwana. Oh, anaweza, anaweza Bwana. Oh, anaweza, anaweza Bwana. Oh, anaweza, anaweza Bwana. Anaweza Bwana. Shamama Viongozi, naomba tuanze kuombea watu Robinson na wapika na IP kwa jina la Yesu. Shara bobo shaikana maema Nalazimisha kila kitu ambacho kimechukuliwa kirejeshwe kwa jina la Yesu. Naapisha mashetani wote, naapisha majoka wote walioshikilia mali zake, walioshikilia baraka zake, na kuapisha, rejesha safari, rejesha mafanikio, rejesha afya leo. Rakatarababa imokotelikatarabababa Rejesha afya, rejesha mafanikio, rejesha kwa damu ya mwana kondoo. Nafanya vita na mashetani wote, nafanya vita na majoka wote, nafanya vita na wakala wa kuzimu. Rapopopoposaikanama, wanaoshikilia mafanikio, wanaoshikilia safari, wanaoshikilia hatua njema, wanaoshikilia ndoa, wanaoshikilia safari, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Enyi nzige, enyi mandumandu, enyi parare, enyi tunuku, likapashama baba, nawasha moto leo, nawasha moto leo, nawapisha, achia baraka zake, achia afya yake. Enyi nzige mlioharibu mazao yake, mlioharibu baraka zake, mlioharibu afya yake, nawapisha leo, nawateketeza, nawateketeza, nawateketeza wote, nawateketeza leo. Rapapapapapa, rakatarabababa, yamamamamamama, nawasha moto leo, nawasha moto leo, moto usiovumilika. Nateketeza wakala wa kuzimu, nateketeza majoka wote, nateketeza wakala wa kuzimu, nawasambaratisha, nawateketeza. Rapapapapapa, rakatarabababa, imokotelikatarabababa, yamamamamamama, rakatarabababa, yamakotelikatarabababa. Moto wake, moto, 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 nawasha moto leo, nawasha moto leo, nawasha moto leo, moto usiovumilika. Nateketeza wachawi, nateketeza ngome zote, nateketeza magonjwa. Teketea, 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 teketea kila udhaifu wote, wako kwa jina Yesu, toka kwa damu ya mwana kondoo. Rakatarabababa. Natuma moto leo, natuma moto kwenye ulimwengu wa roho, nashambulia mashetani wote, nashambulia wakala wa kuzimu, nawapisha leo, nawateketeza kwa jina la Yesu, nawateketeza leo, nawateketeza leo, nawateketeza leo, nawateketeza leo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo.
Moto, moto usiovumilika, moto wa Roho Mtakatifu, nateketeza madumandu wote, nateketeza mashetani wote, majoka wote wanaoharibu baraka zako, wanaoharibu afya, nawapisha, nawapisha leo kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Mwachie huyu, mwachie kwa jina la Yesu. Nawasha moto leo, mashetani majoka wote nawateketeza, teketea wote, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa damu ya Mwana-Kondoo. Achia baraka zake, achia afya yake, achia mafanikio, achia kwa damu ya Yesu, achia, achia, achia. Rako shakataraba na kuja kuja ngome zote, na pasua pasua kila ngome za kichawi, na zipasua pasuka, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu. Achia maisha yake mema, achia baraka zake, achia mafanikio, achia nyota yake, mwachie afanikiwe huyu katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Ya makatarababa isharababababa rabobobobokotorikitaikataraba imakatarabababa shaikanama yandorobokotorikataraba imabababababa yandorobokotorikatarabo irakatarabababa yarabobobobobo shaikama indorobokotorikataraba. Nalazimisha kila kitu ambao kumechukuliwa cha mtu huyu, irejeshwe mara saba, irejeshwe mara saba, irejeshwe mara saba katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, lakini akipatikana yakatarabababa rakatarabababa atalipa mara saba. Natangaza leo, alipe mara saba, atoe mali za nyumbani kwake, alipe mara saba, alipe afya yako mara saba, alipe mali zako mara saba, alipe ndoa yako mara saba, alipe mafanikio yako mara saba, alipe mara saba. Rako shakataraba imakokolikatarababa rakatarabababa yandorobokotorikataraba iyamababababa rakatarabababa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, shakatarabababa indorobokotorikataraba rakatarabababa yandorobokotorikataraba. Achia maisha yao leo, achia kwa damu ya Yesu, achia mafanikio, achia ndoa njema, achia afya, achia njia ya maisha mema, achia amani yake, mwachie awe na amani, mwachie awe na furaha, mwachie asafiri, mwachie awe na ndoa njema, mwachie apate watoto, mwachie afanikiwe, mwachie aolewe, mwachie kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, mwachie apate kazi, mwachie anze biashara, achia mtaji, achia baraka, achia mafanikio, achia kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Mashetani na majoka na wateketeza wote na walazimisha, achia kwa jina la Yesu, achia kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Rapopoposhakataraba irakatarabababa yandorobokotorikataraba katika jina la Yesu, amen.
Basi kwa jina la Yesu. Basi kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa natangaza malango yako ya amani yasukume yasukume katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Kuna mtu anatembea akisikia kizunguzungu hapa. Unasikianga kizunguzungu mchana, njoo mbele.
Uingie na utoke ukiwa mzima in the name of Jesus.
Kuna mtu anakitembea tu kidogo huwa anashikwa na kizunguzungu, njoo mbele. Nasikianga kizunguzungu, nasikia kama unataka kuanguka, huwezi ukasimama muda mrefu. Shara bobobobo kotolikatarabainua mikono yako, maana uponyaji wako upo leo kwa jina la Yesu. Shara bobobobo kotolikataraba yara bobobo shaika na makantaraba. Kuna mtu anakuanga na maumivu tumbo hili. Angalia mkono wangu pale, unasikianga kitu kinakata kwa tumbo, pande hii kimbia mbele. Shara bobobo shiki mokoto likataraba ina baba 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 shaina makantarabo. Nataka uachie maisha yako kwa Bwana Yesu. Jiachie kwa Bwana Yesu, maana yuko kwa nyumba leo. Shara bakatarabo indoromokotolikatara yara baba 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 baba. Kuanzia sasa natangaza mashetani wote, mapepo wachafu wanaokuwekea kizunguzungu, na wapisha na walazimisha wakuachie roho ya kizunguzungu, roho ya kukata hewa usiku, na kuwapisha mwachie. Wachawi na waganga mnaomtesa, na wapiga wote na wapasua wote, achia maisha, achia kwa jina la Yesu. Mwachie huyu, mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima kuanzia leo, kuanzia utosini hadi unyayo wa miguu yako. Pokea uzima. Weka mkono wako kwenye tumbo leo.
Shama mama katarabobo shara. Naona Roho Mtakatifu anagusa tumbo lako leo. Shakatarabababa. Yama katarabobo shaikanama. Ni Mungu anaponya, anapanda uzima leo. Mapando ya kichawi kwenye tumbo hili, maumivu yote ya kutengenezewa, na ilazimisha itoke. Toka moto wa Roho Mtakatifu, napitisha moto. Imeandikwa, je, neno langu sio kama moto? Asema Bwana, na nyundo ivunjao mawe vipande vipande. Napitisha moto, moto kwenye tumbo hili, nateketeza mapando yote ya kichawi. Toka, mwachie huyu, mwachie maumivu yote, hama na usiwepo tena kuanzia leo kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Shakatarabababa yakatarabababababababa ikobobobobobo shaikanama yamakatara shikimokotolikataraba. Nalazimisha kila kisu cha kichawi kilioachiliwa kwenye tumbo hili kiteketee leo. Teketea, teketea, teketea! Mwachie huyu, mwachie huyu. Huu ni uzao wa Ibrahimu. Kuanzia leo napanda uzima ndani yako. Kisha mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, mwachie huyu. Naachia moto. Wapiga wote, wachawi wote mnayemtesa, mnatumia tumbo lake kama mfuko wa kuhifadhia vitu zenu, na wapisha kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Nateketeza hirizi zote, nateketeza mapando yote ya kichawi. Imeandikwa, akajibu akasema, kila pando ambao Baba wa mbinguni hakupanda litang'olewa. Na mimi kuanzia leo nang'oa mapando yote kwenye tumbo hili, napanda uzima ndani yako, napanda uzima na afya tele kwa jina la Yesu. Napanda uzima ndani yako. Imeandikwa, kila pando ambao Baba wa mbinguni hakupanda litang'olewa. Maumivu ya tumbo hujapandwa na Baba wa mbinguni. Na kuamuru leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, mahali popote umewekwa kwenye ardhi, pando la kichawi kwenye ardhi, pando la kichawi ya tumbo kwenye ardhi, na kuteketeza, teketea, achie tumbo lake, mwachie, mwachie kwa damu ya Yesu, na kulazimisha utoke na usiwepo tena, na liponya tumbo hili kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Shara bobobobo kutu kataraba ima kataraba baba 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 yandorobokoto likitali kataraba. Mapando yote ya kutengenezewa, maumivu ya kutumbo ya kutengenezewa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, jina ipitalo majina yote, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto wa Roho Mtakatifu uteketeze mapando yote ya kichawi, mapando yote ya magonjwa kwenye tumbo hili, mapando yote kwa damu ya Yesu, mapando ya ulcers, mapando ya vidonda ya tumbo, mapando yote ninalazimisha yote ikauke, kauka kwa jina la Yesu. Kila acidity yote kauka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Nang'oa mapando yote ya kishetani, mapando ya kichawi, na ilazimisha itoke na isiwepo tena. Maumivu yote hama, hama kwa jina la Yesu, isiwepo tena kuanzia leo na kupona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uzima leo kwa jina la Yesu, sema amen. Shika sadaka yako, tunataka tumtolee Bwana sadaka zetu katika jina la Yesu. Naomba Mama Habila atupe wimbo, naomba upeane mkono kidogo utupe wimbo tumsifu Bwana leo katika jina la Yesu. Shika sadaka yako, kama kuna fungu la kumi, pewa bahasha yako. Shukrani, pewa bahasha. Nataka tumtolee Bwana sadaka zetu na moyo wa shukrani kwa jina la Yesu. Shika na mkono wako wa kuume. Nataka leo uzungumzie hiyo sadaka ambayo unataka kuitoa kwenye madhabahu hii ya ufufuo na uzima. Usitoe tu sadaka hivyo. Wakati unatoa ipe Ambie vile unataka. Kila sadaka iliyotolewa madhabahuni ilipewa jina. Aidha ipewe jina la kurejesha fedha, rejesha uchumi, rejesha afya yangu, rejesha mafanikio, rejesha akili yangu ya masomo, na itakuwa sawasawa na unachokiomba kwa jina la Yesu. Baba Mungu, asante kwa sadaka ambayo tumeleta kwa nyumba hii inayoitwa kwa jina lako, zaka na kila aina ya matoleo, sadaka za shukrani ambao tumeleta kwa nyumba hii kwa jina la Yesu. Na zitakasa na zipa kichwa cha somo ya leo ya kwamba ni kurejesha vyote, na ninatangaza kupitia sadaka hizi mtu huyu arejeshewe vyote. Anayetutazama online arejeshewe vyote, afya yake irejeshwe, ndoa yake irejeshwe, kazi yake irejeshwe, aliyesimamishwa kazi na lazimisha kazi yake irejeshwe na iongezewe tena katika jina la Yesu. Aliyenyanyaswa mshahara arejeshewe mara saba katika jina la Yesu. Anayeonewa arejeshewe upendeleo, arejeshewe kibali, akubalike tena, apendelewe tena, awe na amani, afanikiwe tena katika jina la Yesu Kristo. Anayetaka kuanza biashara apate mtaji, anayetafuta nyumba ya kujenga apate fedha za kujenga, apate kiwanja, anayetafuta gari aipate katika jina la Yesu. Anayetafuta mchumba ampate na apate ndoa njema ya kudumu katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo nazibariki sadaka hizi na zaka hizi, na amuru dirisha za mbinguni zimfungukie mtu huyu, umwagie baraka na nzige na parare na mandumandu, ninazifunga, hazitaharibu mazao yake tena. Abarikiwe katika jina la Yesu Kristo anapokutolea na moyo wa kupenda. Amen. Sema amen. Tumtolee Bwana huku tunapewa wimbo na Mama Ubina kwa jina la Yesu.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Baba na mama waweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Baba na mama waweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Marafiki wote waweza badilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Baba mama waweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Amen. Mpe Bwana Yesu makofi. Shika mkono aliye karibu na wewe sasa. Shika mkono wa mtu aliye karibu na wewe. Ushike mkono ambao hata kama hujui, shika mkono wake. Hey. Sijasema mikono ya watu wengi, shika tu mkono wa mtu mmoja. Muangalie. Mbona mnakaa wale wanajuana hapa? Endeni huko nyuma mshike watu wa mjui ambao hujai mshika mkono. Hey. Shika mkono wa mtu ambao hujai shika, hata kama unamuonanga kanisani. Nataka umtamkie maneno haya, mwambie kuanzia sasa Ninaamuru katika jina la Yesu, chochote cha kwako ambao kimechukuliwa na adui, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, arejeshe mara saba, maana imeandikwa katika Methali 6 na mstari wa 31, lakini akipatikana atalipa mara saba, atatoa mali yote ya nyumba yake. Naamuru kuanzia sasa, chochote, mwangalie macho, mwambie chochote ambao umepoteza, adui aliyechukua kwa hila arudishe mara saba, iwe afya, iwe baraka za fedha, iwe safari, iwe ndoa njema, iwe masomo, iwe chochote cha kwako ambao amechukua kirudishwe mara saba, mara saba, mara saba, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu sema amen. Imesharudishwa, imerudishwa. Mungu abariki sana. Tusaidiane kurudisha vitu, twende na amani kwa jina la Yesu. Najua kuna watu ambao